Naam, bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi zayyana alquluba awliyaihi bi anwari alwafaqi wa saqa asrari ahbaihi sharakan ladhidhul madhaqi. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan Abdullahi wa rasuluhu sallallahu alayhi wasallam wa alihi wa sahbihi wa man tala min hizbihi sabilahu fi hubbihi ala marri alhiqabi, amma ba'd. Ashukuriwe Allah subhanahu wa ta'ala, ashukuriwe Allah subhanahu wa ta'ala. Sala na salamu zimwendee wa mwisho manabii kipenzi chetu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ye na alize na sahbaze na Waislamu wote watakaojaribu kumfuata hadi hiyo siku ya mwisho. Ya Allah, nasi tunakuomba utujalie miongoni mwa hao, Allahumma amin. Ndugu zanguni Waislamu, leo tunayo furaha kubwa kunako masjidi yetu hii ya Nyarumanga, furaha ambayo yatufanya sisi tukigeuza macho huku tunaona nyuso za baba harusi, tukiangalia huku tunaona nyuso za mama harusi kabisa, wamependeza masha Allah. Kutokana na hiyo hali, nimependelea tuanze na hadithi yake mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam anasemaje? Ad-dunya mata'u wa khairu mata'iha almar'atu salihah. Msikilize kipenzi chetu anavyoongea, anasema ad-dunya mataa, dunia ni starehe. Yaani katika hii dunia kuna starehe nyingi tofauti, kuna starehe mbalimbali kabisa, walakin khairu mataiha almar'atu saliha. Lakini akabagua kunako hizo starehe zote, akasema ya kwamba bora kuliko starehe zote hizo ni kuoa mwanamke mwema. Hiyo ni kauli yake Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaacha starehe za mali, kaacha starehe zote zile, lakini kasema starehe ya kwanza ni kuoa mke mwema, kwa sababu hauwezi kufa kwa stress hali ya kuwa uko na mke mwema, kwa sababu mke mwema daiman wa abadan lazima awe na sifa tatu ambazo akiwa nazo mwanamke au mwanamume lazima ndoa itasimama imara, na zikikosekana kwenye ndoa lazima tu ndoa itayumba. Wacha tuzungumzie hayo mambo matatu kidogo. Tunaanza na jambo la kwanza kunako hayo mambo matatu. Wanatuambia jambo la kwanza ni sakina. Lazima mke mwema atakuwa ni mke mtulivu. Lazima tu mke mwema atakuwa ni mke mtulivu ambaye ukimwambia kitu atafanya na ukimkataza kitu ataacha. Kisha jambo la pili ambalo itakuwa ni rahma. Jambo la pili ambalo linalotakiwa kwenye ndoa ni kuhurumiana. Lazima mumeo mhurumie mkeo na mkeo mhurumie mmeo, ili ndoa izidi kuwa imara. Kisha jambo la mwisho, na ndo jambo likubwa zaidi na ndio linalohitajika sana kuliko mambo yote, almahabba. Hicho lazima kisikosekani, kwa maana upendo ukikosekana kwenye ndoa lazima tu ndoa isidumu, na upendo ukipatikana lazima ndoa itadumu. Hakuna mtu anaweza kumhurumia mkeo au kumhurumia mmeo au kuwa mtulivu katika ndoa yake bila kuwa na mapenzi, haiwezekani kabisa. Kwa hiyo neno mapenzi ni jambo kubwa sana, kwa kuwa hilo neno mapenzi, zama hizo za zamani alikuwepo jamaa mmoja anaitwa Majnun Laila. Hayo mapenzi yalikuja kumfanyia kitu ambacho mpaka sasa bado historia ipo. Wanatuambia Waarabu, almahabbatu huwa qada majnunu Laila liyasbaha majnunan wa faqada aqla. Hayo mapenzi ambayo tuko tunaongelea sasa Yalimfanya huyo Majnun Laila apoteze akili yake na kuwa kabisa chizi. Ilikuwaje na ni nani huyo Majnun Laila? Hacha tupate kisa kidogo kunako visa vya Majnun Laila. Huyu Majnun Laila ni nani? Huyu Majnun Laila ni jamaa mmoja aliyekuwepo, alikuwa anampenda binti fulani, alikuwa anaitwa Laila. Alimpenda sana, akamsumbua muda mrefu, lakini huyo binti alikuwa hamuhitaji. Ashamsumbua sana kabisa, lakini binti hamuhitaji. Siku miongoni mwa masiku akasikia tetesi ya kwamba huyo Laila kuna fasi anagawa sadaka, kuna fasi iko nagawa tende, anatoa sadaka ya tende. Jamaa akasikia kumbe kuna watu ambao wanafaidi kuliko mimi, kuna watu ambao kupitia mikono yake Laila wanapata tende, lazima na mimi fasi nipafike na mimi nipate hiyo zawadi kutoka kwa Laila. Jamaa akashika safari akafika mpaka hiyo fasi, akasimama mwingine ili apewe na yeye hiyo tende. Wakapewa, wakapewa. Ilipofikia nafasi yake yeye kama yeye, alipofika yule mwanamke akamuona, akasema wewe tena umerudi. Kwa hasira na ile alikuwa shamkataa muda mrefu, lakini anamsumbua. Akachukua kile kitu ambacho alikuwa amehifadhia iko tende, kilikuwa ni cha chuma, akanyanyua akampiga nacho kwenye kichwa, akambamiza kabisa kichwani. Yule jamaa hapo hapo akazimia kabisa, akaanguka chini na kuzimia. Watu pakakuwa vurugu vurugu, zikawa ni vurugu, akamnyanyua akamweka pembeni, wanamwagia maji, wanampepea huku hadi kijana alipozinduka. Alizinduka tu kijana akatulia. Watu bado wanamshangaa, wanamwangalia huyu anataka kufanya nini kwa yule mwanamke. Lakini fa subhanallah, akatoa maneno ya ajabu sana. Akasemaje? Aliwaambia kwamba hizo tende ambazo mko mnakula nyie, hizo tende zenye mko mnakula nyie hazizidi utamu hili sefuria ambalo limepigwa kichwani. Yaani hata laiti angekuja akanipiga tena mara ya pili, ningetamani tena akaja kunipiga mara ya tatu. Hayo ndio mapenzi ambayo tuko tunaongelea. Yakikosekana kwenye ndoa, lazima ndoa itafeli. Ndio hayo tuko tunaongelea. Hawa watu wakashangaa, wakasema sasa huyu jamaa ishakuwa kichaa. Akatokea mmoja wao akamwambia, wewe kabisa ushakuwa kichaa. Jamaa akacheka kidogo, kisha akaomba dua moja. Akainuka akafika anasema, zadani Allahu jununa wazadakum siha. Sikia dua ambayo aliyoiomba. Yaani aliinama akamcheka yule jamaa kumwambia kama wewe uko chizi. Akainuka akamwambiaje, Allah nizidishie uchizi. Kama kumpenda Laila ndo uchizi wenyewe. Allah nizidishie uchizi, alafu nyie awape afya iliyokuwa bora. Dua hiyo ambayo nawaombea. Yaani laiti huyu uchizi ingekuwa ndio kupendwa na Laila, basi Allah nizidishie iwe maradufu. Yaani ukisikia huyo jamaa katoka huko kashika masafa na masafa kwa kusikia ya kwamba tu Laila anagawa tende kupitia mkono wake, anagawa tende kupitia mkono wake, akasikia wivu akasema nikikosa hii fursa itaniuma sana. Na hapo tukiingia kwenye mada fulani ambayo shekhe wetu Abu Raslan kaigusia hapa, japo alikuja tu kutupa kama kionjo, mada ambayo ni wivu. Huyo kasikia wivu kutokana na kumpa tu mtu tende. Je, wewe kweli unamsikilia wivu mkeo? Unamsikilia wivu mkeo? Lazima mme uwe na wivu na mke wako. Akitoka juu anaenda wapi? Akiongea juu anaongea na nani? Kila anachofanya lazima wewe mmeo unajua. Na huyo ndio wivu, kwa sababu wahenga wanasema wallahi ma ladhatil aishu. Hao ni watu ambao waliokuwa wakizungumzia kisa cha huyu kijana Majnun Laila.
Yaani kabla ya kufika huko, ule Majnun Laila kasema, baada ya kuwa washamuona kama ni chizi, akamalizia maneno yake akasema, wallahi ma ladhati laishu illa limajani Laila, sioni ladha ya kuishi mimi hali ya kuwa siko karibu na Laila. Na tukigusia kunako wahenga waliozungumzia mapenzi, wanasemaje wahenga kuhusu wivu wa kimapenzi? Wanasema alghiratu ladha, wivu una utamu wake. Alghiratu ladha, wivu una utamu wake. Man la yakbaluha la yastahiqu an yakuna habiba, ambaye haitiki kuwa na wivu, ambaye hana wivu wala hakubali mambo ya wivu, hastahiki kuitwa mme au kuitwa mke au kuitwa mpenzi. Lazima katika ndoa, lazima kabisa wivu upatikane katika ndoa. Ndoa, wahenga wanatuambia alghiratu ladha, wivu na utamu wake. Man la yakbaluha la yastahiqu an yakuna habiba, ambaye hayaitiki hayo hastahiki kabisa kuitwa mpenzi. Na yule ambaye hana wivu, yule ambaye hana wivu kabisa na mme wake au na mke wake, huwa insanun shadhun, ni mtu ambaye yani hajakuwa sawa kabisa, yani hajaonekana kama yeye ni mtu, kwa kuwa insanu mwenye iko na wivu huwa insanu tabia, huyo ndo binadamu wa kuonekana kabisa. Huyo ndo binadamu ambaye amekamilika, lazima awe na wivu na mkeo au na mmeo, na huyo wivu hauwezi ukawa bila mapenzi baina yenu, bila mapenzi na sakina na utulivu wa rahma na kuhurumiana. Na mapenzi yanajengeka kwa mambo mengi sana. Mapenzi yanajengeka katika vitu vingi, vitu vingi sana kabisa, lakini kuna yale mambo ambayo katika ndoa lazima yawepo ili mradi ndoa izidi kuwa imara. Maana kuna yale mambo ambayo yakikosekana tu lazima mtajikuta mnaanza kwenda kwenye haramu. Mwanaume utakuta anaanza kutangatanga huku na kule, mwanamke naye anaibabaisha ndoa yake, inakuwa haikamiliki. Na kuna mambo ambayo yakipatikana lazima ndoa itanyooka. Ni mambo gani hayo? Jambo la kwanza, kunako sisi upande wa kiume, kwa sababu daima sisi wanaume tunapenda na kuikaa kwenye ndoa kwa vile vitu ambavyo tunavyoviona, na wanawake mara nyingi wanaikaa kwenye ndoa kwa yale ambayo wanayoyasikia. Mme ukiikaa na mke wako ndani au umetoka kukazi bado ndio kingaliki unafika, jaribu kumpa mambo ambayo maneno mazuri mazuri, ukimsifia, ukifanya jambo fulani, ili mradi yule mwanamke aone ya kwamba hakuna mwanaume wa zaidi ya huyo ndiye naye. Na hiyo ndio ndoa inavyotakiwa kuwa. Sio mwanaume ukiingia kila siku wewe ni bubu, hamna kitu chenye unajua zaidi ya salamu, ni wewe tu kuja salamu alaikum, unaingia zako ndani. La, lazima mwanaume ukija kwanza unajua maneno ambayo utakufikishia mke wako, unajua nini mke wangu anapenda umfanyie, japo utakuwa hauna ule uwezo wa kumfanyia mambo makubwa sana, lakini maneno hayaombi pesa, maneno hayaombi nguvu, japo hata kidogo tunawaambia maneno fulani fulani tu ya kawaida tu. Na bila kuzungumza sana, tunamalizia kwa kusema ya kwamba azauju au azauja, mme au mke, rizqun min Allah, ni riziki kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kupata mke mwema au kupata mme mwema Ni riski kabisa kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu siku hizi umma ushaharibika. Siku hizi kabisa, si wanaume sisi wote tumepotea, si wanawake wote wamepotea. Hakuna wale ambao siku hizi wako na mapenzi yaliyokuwa sahihi. Hakuna wale ambao katika ndoa akiingia lazima waende katika misingi yake Allah subhanahu wa ta'ala, hawapo. Kwa hiyo ukimpata mme au mke ambaye atakuja kuwa mwema kwako, mshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kuwa hiyo ni riski kabisa Allah aliyokupa. Anasema msemaji kuhusu riski ya kupata mke au mme, wa idha ruzikta biman yuhibbuka sadiqan, ukirizukiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, ukipewa riziki na Allah subhanahu wa ta'ala ya kupata mke au mume bora ambaye atakuwa na mapenzi kwako ya dhati, hafidha alaihi famithluhu la yujad, muhifadhi na umchukulie thamani yake, kwa sababu kama yeye kamwe hautokuja kumpata. Akisha kutoka huyu ndo utajua thamani yake. Ukishakutana na wale ambao hawako kwenye misingi yake Allah subhanahu wa ta'ala, wale ambao wakikuona wewe unapinda hawakunyooshi, wale ambao yeye ndio anakuwa wa kwanza kukupeleka kwenye maasi yake hali ya kuwa mko kwenye ndoa, ndio utaanza kumkumbuka huyo mke wako mwema ambao ulikuwa uko naye au mume mwema uliokuwa uko naye. Ndio maana tuambia hafidha alaihi famithluhu la yujad, muhifadhi kabisa, kwa sababu kama yeye hautokuja kumpata kabisa. Yakfika qalbun wahidun an ummati, inatosha kwako kuwa na moyo mmoja kwa maelfu na maelfu ya watu ambao wapo. Huyo moyo ambao unaokujali, unaokuheshimu, unaokurudisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala pindi ukipinda, huyo ndio moyo ambao unaokustahili wewe kukaa ndani yake, na ukimpoteza kamwe hautokuja kumpata kwenye maisha yako. Tunaomba Allah subhanahu wa ta'ala adumishe ndoa zenu, awape maisha yaliyokuwa bora hapa na kesho akhera, na awajaze upendo ndani ya nyoyo zenu. Wa fil multaqa lakum minni atyabul muna, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.